Majina ninaitwa Sadiki Yusufu Simba. Mimi ni meneja wa usalama, afya, mazingira na ubora wa kampuni ya Simba Supply Chain Solution. Leo hapa tumejumuika kufanya zoezi la mafunzo ya madereva juu ya usafirishaji salama wa kemikali ya ammonium nitrate. Kemikali ya ammonium nitrate ni kemikali ambayo inatumika kwenye shughuli za uchimbaji migodini, ambayo tunasema ni milipuko. Kwa nini tunafundisha madereva wetu? Kwa sababu wao kwa sehemu kubwa ndio huwa wanakaa na huo mzigo njiani mpaka kufikia kwa wateja kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo Zambia, Kongo na maeneo mengine ndani ya nchi. Madereva wetu hawa ambao leo wanakutanika wanafikia idadi ya madereva 40 ambao wametoka kwenye makao makuu yetu Dar es Salaam pamoja na hapa Tanga. Mafunzo haya yamepangwa yatafanyika kwa siku 2 na yanaratibiwa na sisi wenyewe Simba Bingwa, lakini pia mwendeshaji mkuu anakuwa ni mteja wetu ORICA. Ndani ya Simba, ukiachilia leo hapa tunafanya hili zoezi kama ni programu ambayo mteja ameiitisha kwa ajili ya kuhakikisha tunaenda kuanza mradi wake wa kumsafirishia mzigo kwa madereva wetu. Ndani ya Simba tuna mfumo wa mafunzo kwa madereva yanayohusisha elimu hii ya usafirishaji salama wa kemikali ya ammonium nitrate pamoja na nyinginezo ambazo tunafanya. Dereva wa Simba anatakiwa katika kila kipindi cha miezi 6 anatakiwa apate darasa la kuamsha ufahamu wake kuhusiana na usafirishaji wa kemikali.
Nashukuru tumepata mafunzo vizuri, tumepata kujua hatari zinazohatarisha ajali zinazotokea barabarani mara kwa mara, tumepata kuziona kwa video. Nimefurahi kwa sababu kuna vitu vingine nilikuwa sina tahadhari navyo, lakini kwa sasa nimejifunza au tumejifunza kupata kufahamu ukweli wa hizi kemikali ni hatarishi tusipokuwa na tahadhari nazo. Kweli inatakiwa elimu hii itolewe kwa madereva wengine pia, ili mradi tunapokuwa mabarabarani uwezekano wa ajali zinazoweza kuepukika basi tuwe tunaziepuka.
Naitwa Boniface Wambura, ni dereva wa kampuni ya Simba Bingwa. Tumekuja Tanga hapa kwa ajili ya kupakia, lakini pia tumepata bahati ya kupata mafunzo haya ya kutoka kampuni ya ORICA ambayo ndio wenye mzigo huu. Kwa hiyo wameamua kutuongezea weledi, japo mwanzo tushapata mafunzo haya ya kemikali, usafishaji wa kemikali ya ammonium na aina zingine za kemikali, lakini pamoja kwamba leo tuko hapa Tanga na wamekuja kutuongezea tena makali zaidi ya jinsi ya kusafisha mzigo kwa usalama zaidi. Kwa hiyo nishukuru kampuni yangu pia kwa kuonyesha kwamba ni kampuni kubwa na ambayo inaaminika kwa sasa katika baadhi ya makampuni ambayo ni makubwa yanayokubalika. Nishukuru kwa hilo na pia nishukuru kwa hili zoezi ambalo naliendesha kwa kutuboresha sisi madereva wao kupitia hii kampuni ya ORICA.
Nimeona umuhimu mkubwa sana kama kampuni ambazo tunasafirisha mizigo hii kujua kuwafundisha jinsi madereva juu ya kuwa na tahadhari au umakini ambao unatakiwa mzigo uweze kufika salama na usipate matatizo yote na kuleta labda changamoto kwenye jamii. Kwa hiyo nimejifunza juu ya ubebaji wa mzigo, na bahati nzuri kama kampuni yangu hii ndio mizigo yetu tunaibebaga. Kwa hiyo nimefurahi sana sana sana, na tuna uzoefu nayo juu ya ubebaji huo mzigo.
Kwa mimi binafsi yangu nimefurahi kwa sababu nimepata faida. Hata kama nikikuta sehemu kuna changamoto ya mizigo kama hii, najua jinsi gani ya kujikinga na kuwakinga baadhi ya watu wengine. Hivyo nilikuwa napendekeza serikali pamoja na makampuni wangekuwa wanafanya semina kama hizi kuwafundisha watu ili hata kama linapotokea tatizo basi wanajua jinsi gani ya kujisaidia. Hata kwa serikali na yenyewe basi iweke mkazo katika makampuni mengine na itume watu kuhakikisha mafunzo haya madereva yanawafikia, ili changamoto zozote zinazojitokeza huko mabarabarani basi watu wanajua jinsi gani ya kuwasaidia.